Kwanza, hivi vijiwe vyote ambavyo vinauza mafuta humu barabarani humu, mafuta yanatoka wapi? Hata wewe ukienda na gari yako ndogo ukisimama tu utakuta mtu amekuja hapa, una lita ngapi? Sasa tujiulize, yale mafuta wanayonunua na kuuza wanayatoa wapi? Aidha juu ya tenki au chini kwenye gari ambayo inatumia. Kwa hiyo ukisema kama mafuta hayauzwi, lakini tusichukulie matajiri wote ni wabaya au madereva wote ni wabaya. Sisi tumeshawahi kwenda mpaka Kongo na ndege kwenda kusubiria madereva wamegoma kushusha mafuta, wanasema kama hii mita ni mbovu. Tukapanda ndege toka Dar es Salaam mpaka Lubumbashi. Fika pale tukayachukua mafuta tukayateremsha kwenye mita, tukayapakia tena kuthibitisha ile mita ni mzima au mbovu. Tukayapakia tena tukapima, na madereva wapo pale pale wakathibitisha kama mita ni nzima. Mbona hii mita kwenye kutoa haipunji na kwenye kushusha yoje inapunja? Ikaonekana kama madereva ni wezi. Na dereva tumeshawahi kumkamata sisi, yuko juu ya tenki anaiba mafuta na tukamrekodi. Uthibitisho huu ulikuwepo, lakini ni siku nyingi kidogo. Na jambo la pili, tumeshawahi kutoa gari Dar es Salaam, kabla ya kufika pale depo kwenda kuja petrol station kushusha gari, madereva wanaibia depo pale pale nje. Jambo la tatu, tumewahi kukuta dereva amepewa siri mkononi, siri ambayo imeandikwa kwenye document ndio ambaye amepewa mkononi pale, imefungwa siri ambayo si ambayo imeandikwa kwenye document, ili akishauza mafuta alafu arudishie siri ambayo ile ikifika kule ionekane kama ndio sahihi. Yote haya mheshimiwa yapo. Kwa hiyo sije kaja kaonekana kama tu matajiri ni wabaya. Na wala madereva sio wote wabaya. La mwisho, shoti za madereva hizi, kuna madereva ambao wanaiba sasa wakifika pale wanamhonga yule jamaa anayeshusha. Bwana kama anavyosema mheshimiwa hapa, viroba vya mchele, vitu gani? Bwana mimi bwana nimekuja na shoti ya 1000. Sasa yule jamaa anachukua ile 1000, anamwandikia yule jamaa shoti 100. Ile 900 anaipeleka wapi? Kwa sababu sisi mwisho wa siku yule jamaa sitabidi atoe yale mafuta anapouza, sitamletea shoti na yeye. Umepokea lita milioni 1, umetoa lita milioni 900,000, 100,000 imeenda wapi? Inabidi sasa yule ambaye hajaiba yule amefika pale ameshusha mafuta, hajaonga, inabidi yule sasa aandikiwe shoti. Bana wewe una shoti kiasi kadhaa. Si hana chochote. Ndio hao ambao wanasema wanakuja na pressure. Kwa sababu huyu jamaa hajaiba lakini kabebeshwa mzigo wa mtu mwingine. Sijui umenielewa mheshimiwa?
Nakuelewa vizuri.
Hiyo ndio point yenyewe. Kwa hiyo anabebeshwa mzigo wa mtu mwingine ambaye akifika Dar es Salaam anakuja kuonekana ameonewa, bosi mbaya. Yule aliyoiba anasherehekea na anang'ang'ania gari ya tenki. Ukimwona anakuhamisha kwenye tenki, nakupa gari hii, anasema bora niache kazi. Anataka aende kampuni yenye nini? Yenye tenki, maana kuna uhondo. Hataki kuendesha gari guta la kawaida. Sijui tumeelewana hapo. Alafu yule jamaa kwa sababu mafuta anakuwa naye kule juu ameiba lita 1000, huku chini hawezi kuonekana na shoti. Yeye akija pale atasema bosi, mimi bana gari yangu ina lita 200 reserve. Kwa sababu sikaiba 1000, akiweka huku chini 100, kwa bado ana 900 ambazo aliuza. Sisi tumewalalamikia sana EWURA. Kwa nini wameshindwa kudhibiti haya mauzo ya mafuta barabarani? Rwanda wameandika mpaka bango kubwa la kiserikali kama bana, selling of fuel on cans is prohibited. Tena wameweka na kesi kubwa. Ukikamatwa mzee, kifungo. Unayetoa, unayenunua. Kidogo kule imekuwa ni ngumu masuala ya shoti, lakini kwa hapa mimi nitakuonyesha hata sehemu ambazo wanauzia mafuta. Tukikaa sehemu
Ingine pale chini ya ofisi yangu pale.
sasa mheshimiwa, yale mafuta yanatoka wapi sasa?
Yaani mimi mwenyewe, yaani hili hata mkikataa madereva kesho mimi nawakamata mimi mwenyewe.
Sasa
Kabisa.
mheshimiwa, ukija, ngoja nimalizie basi.
Lori liingie pale.
Ngoja nimalizie.
Ofisini kwangu pale chini kwenye fence pale. Nikifanya mazoezi kila hawanijui kama kufanya mazoezi na tena kama leo asubuhi wanaingiza hivi. Wanagema gari inatoka inaondoka. Leo asubuhi.
Mheshimiwa, sisi tulipokuwa tunaacha kazi ya nani ya tenki, yani baada ya hizi shoti tulishindwa.
Kwa hiyo wale ambao mnaogemea pale msigemee tena. Tayari hii taarifa kwamba ninayo, ninaijua.
Mheshimiwa, naomba nimalizie hoja. Sisi binafsi tulivyoona kazi ya mafuta imekuwa na changamoto kiasi hicho, tuliamua kuacha. Kwa sababu tulifika mahali kazi ikawa ngumu. Umeelewa? Ukienda kwa dereva analalamika, wale jamaa ambao unawashushia mafuta mpaka wanakufutia contract. Haya masuala ya kusema kwamba tunataka tuonyeshe invoice ya kukatwa mafuta kule na huku ni swala ambalo linawezekana, isipokuwa watu wanalipuuzia kwa sababu ya kuona tu yule mtu mbona anakubali kukatwa sababu anaenda kupakia tena. Hivi wewe umekatwa leo 500,000, kesho unarudi tena 500,000, unaenda kupakia tena, unatoa wapi hizo za kulipa? Na kuna kampuni mimi naihifadhi jina, Madereva wakifika walikuwa wanapakilia mafuta hapa Malawi Cargo kupeleka Malawi. Dereva ofisi yake haipo Mbeya, lakini akirudi na shoti anaambiwa bwana, tuma hela kwenye M-Pesa ya hiyo shoti ndio unapakia tena. Usipotuma rudisha gari ofisini. Dereva anakwenda kuchukua hela, anatuma M-Pesa, anapakia tena. Sasa ni akili gani hiyo jamani? Kama hapati zile hela anatoa wapi hela za kulipa? Kwa hiyo inafika mahali tutalaumu sana madereva, tutalaumu sana matajiri, lakini mimi ninavyoona vyama vya wafanyakazi vilivyokuwa kwenye maofisi, kama vile mama anavyosema ofisini kwetu sisi kuna tawi lake, walitakiwa madereva wetu wapeleke malalamiko kwake yeye kwanza, alafu yeye ndo ashughulikie ule mgogoro, lakini dereva anaamua tu kunani kugoma. Sasa akishagoma dereva utafanyaje kazi? Kazi inakuwa ni ngumu. Kuna madereva tunayo ushahidi, hata kesho tutakuletea dereva amefanya ajali hapa upande wa Zambia, katupa gari kakimbia, imetukosti karibia milioni 6 kumaliza ile kesi, kamgonga mtu kafa. Yeye alichofanya kachukua tu begi kaondoka zake. Imetukosti milioni 6 kumaliza ile kesi, na dereva mpaka leo yupo kazini. Sasa yeye ni kitu chake rahisi tu, ndio maana tukasema tunataka hivi vyama vya madereva hawa CHAWATA, MATAWA, sijui na TADU, hawa jamaa wawe ndo wadhamini wa kutoa barua kama na huyu dereva mzuri mpe kazi. Ikitokea tatizo turudi kwao. Maana kumpata dereva imekuwa ni shughuli. La pili, kama alivyosema mzee, dakika moja tu anaenda kampuni nyingine. Na sisi nayo njaa. Unakuta dereva huyo kaondoka, unamchukua tena unasema huyu ana afadhali. Kumbe matatizo ni yale yale. Kama wao wanavyosema wanaenda sehemu nyingine, lakini na hawa madereva sisi inakuwa hamna mtu wa kuendesha gari, inabidi umchukue yule aliyotoka mwenzio, lakini kule nako kaiba. Kwa hiyo tukiwa na system ya LATRA au ya hawa jamaa hawa, mimi ndio nilikuwa napenda sana hawa. Wao wanatoa barua, badala ya barua ya afisa mtendaji 5,000 iwe inatoka kwa hawa jamaa. Ili yule dereva anataka kufanya matatizo tu tunamrudisha kwao. Bwana yeye huyu hapa kagonga, kakimbia. Dereva si aliacha pale gari matumbo ina mzigo wa thamani ya bilioni 1. Kamgonga mtoto wa shule, kachukua begi kaondoka. Bahati nzuri yule jamaa yule dereva aliombewa na dada yake kazi, ambayo dada yake alisoma na mke wangu. Ndio ilikuwa njia rahisi ya kumpata. Nikamwambia mzee, haya mpigie simu yule rafiki yako, mwambie kaka yake kafanya 1 2 3. Na gari kaiacha porini na mzigo wa watu. Yaani yeye akifanya tatizo linachukua begi tu na driving license yake, safari. Wewe na gari yako na mzigo wako utajua mwenyewe. Sasa kama tutakaa chini kuzungumza ili tumalize haya, mimi sikatai kama hawako madereva wazuri au matajiri wako wabaya, yote kote kuli kupo. Lakini ahukumiwe yule ambaye amefanya kosa. Isiwe sasa mtu mmoja amempeka beba dereva kwenye kontena nchi nzima, ugomvi wa nchi nzima. Ikiwa mtajiri mmoja hajalipa mshahara, ugomvi wa nchi nzima. Sasa inakuwaje namna hii? Ina maana rufaa pale kama maiti moja haikupelekwa mochwari, sijui ilifanyaje, haikutolewa, basi nchi nzima wanagoma, Muhimbili, wapi, hospitali zote. Si pale pale basi pahukumiwe. Kama Usangu ananyanyasa dereva, basi ahukumiwe Usangu. Kama ni CRC ahukumiwe CRC. Lakini mimi ninavyojua sheria itakuwa ngumu sana kutengenezwa kwa madereva peke yao. Tukitengeneza sheria za madereva peke yao, kesho watazuka watu wa bodaboda watataka nao sheria yao. Kesho kutwa watazuka wa daladala watataka sheria yao. Kesho kutwa watazuka walimu watataka sheria yao. Sasa serikali itaipa mzigo mkubwa sana, kila mtu kumtengenezea maslahi yake binafsi. Naomba kuwasilisha.